Guys, makubaliano yetu ni kuonyeshana ujenzi hatua kwa hatua, ili kuna mtu ambaye anataka kuanza naenda anaweza aka inspire kupitia hii. Ndio maana kila siku naambieni msiogope kuanza. Jamani, sauti yangu kidogo leo nina changamoto kifua, kwa hiyo msijali. Zaidi na zaidi nisikize kwa makini. Hapa ni mbele kwenye kibaraza mbele. Kwa ambaye hakuangalia video iliyopita, niliwaambieni kuwa hapa mbele natamani tunyanyue ili kupatikane ngazi, unapopanda wewe unanyanyua yani kibaraza kile. Muone jamani, leo ndo kazi imeisha kwa staili hii. Hapa ni ile rough cement ile nini ile, yani sakafu ile ya rafu tu ile kiasi, alafu baadaye kitakachofuata ni kuweka tiles, alafu ukuta umeskimu. Umeona eh? Na maana umeskimu. Sasa hiyo vumbi ambayo imeingia huko chini walipokuwa wanatengeneza hapa, na maana kesho atakuja kuskimu kumalizia humo chini, kupaweka vizuri, kuondoa huo uchafu unaoona hapo. Baada ya hapo kulishusha na ile dirisha, kulikunguta hayo na michanga yote unayoyaona hayo, kutoa haya michanga yote waliokuwa wanatupia wanavyochapia hapo. Umeona ndugu zangu? Kwa hiyo watakuja kulishusha hiyo dirisha kama hivyo, watalishusha chini hii nyavu, watakunguta uchafu wote, alafu atakuwa pako vizuri. Kitu kingine pia nguzo, unaona hiyo nguzo, na maana bado haijatengenezwa. Kesho fundi anakuja kuitengeneza hiyo nguzo ili ikamilike, lakini juu amesha skimu kote, kumeisha kama mnavyoona juu kumeskimiwa vizuri kabisa. Mtazamaji unaoangalia video hii, please don't forget to subscribe. Muona fundi wangu alivyoskimu vizuri, ehe, muone juu ameshaskimu vizuri pale, ndio kwenye ile nguzo nikwambia, umepona hapo, ndio kwenye ile nguzo. Hapa ndio mlangoni wametengeneza, zinaitwa nini hizo koplo, si ndio? Kwa yule ambaye anasema hivyo wametengeneza mlangoni, design zake nzuri hizo zinaitwaje? Hizo anasema kunyoosha koplo, ndio kama zile pale, hizo zinaitwa koplo humo juu kwenye kumalizia hiyo nini. Kwa hiyo ngazi yetu itakuwa hii hapa, una kanyaga hapa ilipowekwa hii mbao, alafu unaenda chini pale ilipowekwa ile tofali, na maana unashuka chini. Umeona ndugu zangu? Lakini kwa yule ambaye anaona ana uwezo, hujahamia ukawa humo humo kama mimi, unaweza ukafanya hivi vitu vyote kabla hujahamia ili kuepukana uchafu kama huu. Umeona ndugu zangu, video iliyopita niliwaonyesha vizuri kabisa kuwa ukifanya haya mambo kabla, ina maana huwezi kukutana na hii hali ya huu uchafu kama hivi. Kwa hiyo hapa fundi anataka aje skim tena ili apoteze huu uchafu kwenye huu ukuta, arudie, yani arudie kuskimu huu ukutani ili pakae sawa. Mlango hapo mtaniuliza mbona pako juu, inaonekana pako juu, ina maana patakuwa pana step moja, yani ukitoka huko nje unakuja unakanyaga mguu hapa chini palipowekwa hii alama ya tofali, lakini sio kwamba tofali itakuwepo, hapana, hiyo ameegeshea tu kwa ajili ya hii mbao, wameegeshea hiyo tofali kwa ajili ya hii mbao unaiona hapa. Kwa hiyo patakuwa hivi, patakuwa ukitoka nje kama unadumbukia hivi ndani. Nadhani hapo mmenielewa, sawa guys? Kitu kingine niwaonesha kuhusu pale kwenye kale kamteremko pale, nitakuja kuwaonesha step by step ninapoendelea patashushwa vipi, uhondo usiishe. Sebuleni ndo pamekaa hivi, bado ujenzi unaendelea kama ninavyowaambieni. Usiogope kuanza, narudia tena, usiogope kuanza. Huku kwenye vyumba vingine lipu inaendelea, kwenye vyumba vingine kunaendelea kupigwa lipu, naona. Kwa hiyo maana tumetoa vyombo vyote katika hichi chumba tukapiga lipu. Jana ndo wamepiga lipu huku kote kama mnavyoona, pale kwa upande huu kunaonekana wamepiga lipu huku kote. Chumba hichi kipo sawa, wameshapiga lipu. Ina maana kilichobakia hapa ndugu zangu ni chini kuweka tiles. Okay, ile rafu cement ya chini ile ilishapigwa. Kwa hiyo haya ni haya uchafu uchafu ambayo Yalikuwa yanadondoka humo ukutani wanapopiga. Usiogope kuanza, ndugu yangu, ukubaliane na hili tukio ya kuwa utakaa humo humo, vitu vitachafuka, mambo yote yatakuwa vuru vuru, lakini haina shida, upo kwako. So don't afraid to start guys, usiogope kuanza, ujenzi unaendelea. Hii ndo step ambayo inaitwa finishing. Okay, hii ndo finishing yenyewe. Umeona, haya ndio tumeweka magridi walivyomalizia huku kupiga lipo kama hivi, ndio walipachika na haya magridi kama hivi mnavyoona, na hili pia dirisha lingine hili napo wakapiga magrili. Kwa hiyo madirisha zile nyavu za nje zilitolewa wakati wa kupiga ili isiingie matope kama lile la kule liloonesha lile la mwanzo. Kwa hiyo wametoa kwa sababu hiyo. Kinachofuata hapo ni kusafisha madirisha na kupachika yale madirisha yale ya nyavu na kuskimu. Wakisha kuskimu huku inapakwa rangi, wakipaka rangi chumba kimeisha. Kitakuwa kimebaki nini? Itakuwa imebaki singboard jamani, huku chumbani singboard itakuwa bado, itakuwa imebaki singboard tu, na maana ukipiga singboard hapo kinachotakiwa tupige singboard juu, ili wanaposkimu hapa kwenye ukuta wana skimu na juu kwenye ile singboard. Tumeelewa? Ndivyo inavyokwenda. Thank you guys. Step by step nitawaonyesha jinsi nyumba inavyoenda mpaka itakapoisha. Kwa hiyo nakwambia wewe ambaye unajenga au unatamani kujenga, usiogope kuanza, usiogope kuanza. Changamoto inakuja kubwa kwenye finishing, pale ndio utasema ah, Fuda ananiibia, ndugu yangu anajenga, pesa zimekuwa nyingi, sijui imekuwa hivi. Jamani, vitu vimepanda. Alionunua simenti mwezi uliopita na mwezi huu simenti tofauti. Huku viwanja jamani, kuna siku niliwaonyesha kile kiwanja hichi hapo wanachopaua, niliwaonyesha, wana wasogezee, niliwaonyesha kiwanja hichi. Leo kiwanja kile kilishanunuliwa na nyumba hiyo hapo wanaipaua. Muona ndugu? Kwa hiyo mseme huko polini sijui nini polini, lakini huko ni jumba hiyo hapo. Kwako ni kwako, hata kama ni polini. Okay, thank you. Msiseme ah, manake kunaonekana kuchafu kuchafu, kwa sababu ujenzi unaendelea. Okay, if you need to support me guys, please comment, send me a message. Dada, wapi unapatikana? Natamani kukusupport hata angalau shilingi kadhaa tu kidogo, nikununulie mfuko wa simenti, nitashukuru, nitafurahi. Thank you so much. Thank you for being with me. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Please support me. I can buy a TV or can do something. Yeah, just like that. Because you see now tunatumia ka TV yako kwa sababu ni ka TV ka solar. Thank you.